Ni bora kujifunza. Thaniyan, fihi bayanu arkani al-imani sita. Hapa pia tubainishiwa nguzo za iman sita. Kwa nguzo za Uislamu ngapi? Ni tano. Lakini nguzo za iman ni ngapi? Sita. Uzijue hizi, sababu yasikitisha ukiulizwa Muislamu taja nguzo za Uislamu uwe huzijui, ni aibu wallahi. Tusemeni ukweli, ni aibu. Uambie taja nguzo za imani sita, ama ulizwe nguzo za imani ni ngapi, wafikiria bwana siku ngapi vile. Kama ile kuna klipu mmeona, nafikiri ya rekodiwa huku Tanzania huku, jamaa zunguka mitaani kisha uliza nguzo za imani, hebu nguzo za Uislamu wazijua, hebu zitaje. Sasa yule mmoja ambaye wazijua, nazijua, wamekaa maskani, ambaye zitaje, amwangalia mwenzake, wewe wazijua? Wazijua? Na yule mwenzake bwana bisal qarin, anambia sizijui, zitaje. Hajui kweli, anambia zitaje wewe. Ya jamaa sema kidogo zimenitoka. Zimenitoka. Jamaa mshaiona hii clip mwana, sema zimenitoka kidogo. Si sawa. Ukiulizwa nguzo za Uislamu zijue, nguzo za imani zijue lazima. Ha? Ama yule aulizwa makhalifa waongofu wale wanne wataje. Hii pia mshaiona, nasema al-Maliku al-Quddus as-Salamu al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz sasa heshi al-Aziz al-Jabbar, si washapita wanne kama makhalifa kweli? Majina ya Allah ataja makhalifa. Na haya si yatungi jamani, haya yako kweli kwenye mitandao utayaona. Jamaa, kuna mmoja jamaa yazunguka mitaani akiuliza maswali ya Uislamu hivi. Sasa hii ya kupa picha hali yetu tulionao Waislamu, kuwa kuna haja kubwa ya kuwafundisha watu dini, waijue dini yao, muhimu sana. Na mimi nahimiza ndugu zangu tulab alilm, tukirudi kwetu baada ya kusoma, usitafute mambo makubwa watakayozungumza. Wallahi haya unaoyaona wewe madogo, watu hawayajui. Usiende nyumbani wataka kuwaonyesha watu kuwa wewe umesoma al-Fatwa al-Hamawiyya, umesoma at-Tadmuriyya, ama sasa tutasoma aqida al-Aqida at-Tahawiyya, kisha sharh Ibn Abil Izz al-Hanafi. Wewe mwenyewe utashikwa na kisunzi ukianza, hujaanza vizuri kikweli. Kisha uenda kuwapelekea awamu mambo haya, hawaelewi shekhi, wallahi hawakuelewi wazungumza nini. Sasa wafikishie vitu hivi ambavyo wewe waona ni vidogo, lakini wallahi kuna watu hawavijui. Wafundishe nguzo za Uislamu, wafundishe swala, wafundishe zaka, wafundishe saumu, haji, wafundishe nguzo za imani, wamjue nani Allah, na kadhalika wafundishe wajue zile nguzo nyingine za imani, waamini vile inavyostahili kuaminiwa. Basi utakuwa umewafanyia kheri kubwa sana.